Ya kuzungumza ili tupate riziki yetu, lakini wapo wengine kazi yao ni kuimba ili wapate riziki, na nimeona wakicheka sana hapa studioni walipokuwa wakiimba. Majei, wewe ni mtayarishaji, ukimsikia msanii akija anaimba hivyo, wewe tayari unaamua. Wale wawili ukiweka kwenye mizani wako vipi kama mtayarishi wa muziki?
Aha, wa kwanza ako na shida inaitwa diction. I think anasikiza kali sana, anasikiza Khaligraph sana, anajisahau yeye mwenyewe.
Oh, anajaribu kumuiga.
Yes, so ni vizuri ujijue wewe mwenyewe kama msanii, kuwa wewe mwenyewe kama brand. Kile kitu unachouza huko, wacha watu wakuone wewe,
Uwe na upekee wako, usikuwe unaiga.
wasione mtu mwingine ndani yako.
No. Na hiyo itakusaidia. Na huyu wa pili anaimba bongo ama ni rongo ile?
Huyu wa pili amesema anaimba bongo.
No.
Kwa wale watu ambao wamekuja kwangu kwa studio, wanajua mimi husema kitu jinsi kilivyo, kikufurahishe, kikukasirishe. So hiyo mziki anaimba si bongo. Number one, makosa kwanza ya kwanza ni kupenda, pengine kwa moyo wake anapenda bongo sana. Na market ya bongo pia kuna kile kitu watu wanaangalia. Wakati ukisema wewe ni msanii wa bongo, kuna kitu ambacho watu wanataka kusikia ambacho yeye hana. Kwa hivyo
Lakini unaweza kumkuza akija kwako unaweza kumkuza.
ile kitu anahitaji, ndio.
Naam, naam.
Kile kitu anahitaji ni kukalishwa chini na mtu anaelewa mziki kama biashara, na mtu ana information nzuri kwa mziki, na mtu ambaye anaujua mziki kuimba kama producer, uwe unajua, ama ambaye ni director atamdirect kwa ajue kuimba vizuri kwanza, kisha sasa afunzwe bongo ni nini na jinsi.
Ndio sasa endelea mara ya pili.
Ndio.
Na nitakuwa nikiwapa fursa kidogo. Nimesikia watu walipokuwa wakizungumza pale, nimemsikia Alice pia Frasha akisema kwamba mmeona kwamba baadhi ya mambo hawaelewi zile CMO pia majukumu ya MCSK na mengine mengi. Nitawarejea kwenu mpate kutusaidia kuelewa zaidi yale. Kwa sasa Kaltun Jama, najua una maoni mawili matatu kutoka kwa watazamaji ambao tuliwapa fursa kusema nasi au kuchangia katika mjadala katika mtandao wetu wa kijamii. Pengine uangazie mawili matatu alafu turejee kuendelea.
Asante sana Daniel Mule. Awali katika swali letu la siku tulikuwa tunauliza, je, wanamuziki nchini wafanye nini wafaidike zaidi na muziki wao wa leo? Alama reli NTV Sasa @jkaltun @danmule. Katika mtandao wa Twitter kuna mmoja anajiita Jacob Abere Mtalala, sema kwa kweli hili swali limekuja baada ya wanamuziki kuonyeshwa madharau na MCSK kwa bona zao. Langu ni ishara ama MCSK iliweze kubanduliwa, kila msanii ajiandikize ama ajiandikishe kivyake kama vile Skiza Tunes, na hapo ndipo watapata pato. Anasema tukio hilo ni madharau sana. Kuna mmoja anasema Kibet kutoka kaunti ya Kericho anasema Frasha, msanii kama Jaguar sasa ni mheshimiwa, labda anafanya nini kusaidia wasanii? Yani anatumia vipi uongozi wake kushawishi sanaa ya muziki? Mwingine anasema wasanii hawaungani mkono na hapo ndipo shida iliyopo. Masi Ntinyari kutoka kaunti ya Meru, kwa kweli tunawashukuru wasanii wetu kwa humu nchini, lakini wakati umefika wasanii wa humu nchini wazungumze kwa sauti moja au kwa kauli moja ili waweze kusupport vizazi vijavyo. Albert anasema nyimbo za humu nchini zitalipa iwapo tu kuna masikizano miongoni mwa wasanii wa humu nchini, na pia wasanii waweze kutoa nyimbo ambazo zina maana na zina ujumbe. Ni kauli tu tofauti kutoka kwa watazamaji wetu. Daniel Mule.
Na asante sana Kaltun Jama, na pengine nikiangazia mojawapo, umesikia Frasha amezungumzia ambaye anauliza mnashirikiana vipi na wale wabunge ambao ni wanamuziki, pengine mngetarajia wangewasaidia zaidi. Maanake kuna ile sheria ambayo mmekuwa mkisema mswada umependekezwa, kuna ile sheria ya awali ya masuala ya muziki na hakimiliki, ile ya music copyright, mambo kama hayo.
Yeah.
Sijui mnashirikiana vipi na wale kuhakikisha kwamba mambo yenu yanawekwa kwenye kuwa sheria?
I think mambo ya sheria huchukua muda, na ukishaelewa ya kwamba inachukua muda, kuna stages ambazo zinafaa kupita kabla the law it becomes law, the bill becomes law. Na mi ningependa kushukuru sana kwanza Jaguar na KJ wameweza kutushikilia sana kwa sababu tuko na we have a committee that we have formed that inatusaidia kusukuma mambo ya kupush bill ya Copyright Act ambayo ni ya 2017 tuweze kuipitisha kuwa law, because katika hii bill kuna mambo mengi, mambo hayo yote tunapigania kama wasanii yako ndani ya bill, na ni vizuri.
Pengine unaweza kutajia mawili matatu makuu ambayo unahisi kwamba yatabadilisha sekta ya muziki iwapo ule mswada utapitishwa?
Kwangu lile kuu ni intellectual property iko guaranteed, iko ndani ya bill yenyewe. Na to me the biggest problem tumekuwa nayo ni unapata kampuni zingine zinatumia mziki wako ama slogan yako ambayo uliotoa, ambayo Wewe kivyako lazima uende utafute lawyer because there's no law that guarantees you that. So I think intellectual property management iko kwa hiyo nini. Kitu chengine ni collection, kuweka vikwazo ambavyo bodies ambazo zitakuwa zikicollect itakuwa inaweza unaweza you can go and peleka kama kesi kwa koti directly. So I think most of the things, kuna vitu vingi sana katika bile.
Na umesema hiyo slogan, ningependa kujua na mtazamaji popote ulipo unaweza kuchangia, maanake laini zetu za simu tutakuwa tukizifungua sasa hivi, na unaweza kupiga kama unavyoziona katika kiwambo cha runinga yako na ukapata kuchangia. Hilo swala ambalo umesema la slogan ama ile kauli mbiu katika wimbo, pengine unaweza kutupa mfano kwamba iwapo ni neno fulani umetumia katika wimbo wako na watu wamekuwa wakirudia rudia, inamaanisha kwamba wao wanakulipa? Maanake hilo limekuwa likifanyika sana.
Yeah, for example, naweza kupea example. Sisi kama P Unit tuko na kesi kotini ambayo singependa kuongelea hapa, lakini ni kesi ambayo we thought tumekuwa infringed in terms of our intellectual property.
Naam.
Ukiangalia mbeleni kumekuwa na kesi kama ya Banjuka tu ya msanii aliyekuwa anaitwa DNG, DNA, DNA pole.
DNA.
DNG, DNA.
Naam.
So kuna Banjuka Unbwogable, yeah.
Kuna banjuka, kuna nboge bo, kauli kama hizo. Naam.
Kuna kama Dundain, mtu akaamua leo kutumia jina Dundain, today I'm Dundain, hakuna sheria ambayo ina, lakini unaweza fuatilia, but kusema kweli sheria hazipo za kulinda msanii kikamilifu.
Hakuna sheria ambayo itamlazimisha kulipia. Naam. Lakini unasema mmepiga hatua za kufuatilia.
Tumepiga hatua na bill yenyewe iko katika parliament, I think iko last reading or something.
Naam.
Tutakuwa tukifuatilia zaidi na tuko na mkutano mkuu ambao tunatarajia kupatana na His Excellency the President of this country, Uhuru Kenyatta.
Zaidi.
Tunahope atatusikiza, aelewe shida ambazo tumekuwa tukigo through, but niko sure anajua na amebriefiwa, na iliyobaki tu ni sisi tuende tukae chini na yeye tumuelezee hapa na hapa ndipo tulipo na shida nyingi, lakini tukaweza kupitisha bill ambayo ni ya copyright bill itasaidia sana industry yote.
Itabadilisha mambo. Naam, asante, asante. Ali, sijui kama ni jambo ambalo umekuwa mkifuatilia pia hilo la huo mswada, hiyo sheria. Naam.
Yeah, tumekuwa tukifuatilia sana kwa sababu sasa leo tutakuja tuongelee mambo ya MCSK, kesho tukuje tuongelee mambo ya piracy, hiyo siku nyingine tuongelee ringtones na hivi vitu vyote viko vyote kwa hii mswada, so that hatutashinda tukikuja hapa tukizunguka, itakuwa imesaidia sana kutu protect.
Itakuwa imewekwa kwenye sheria, unajua kwamba ukifanya hivi umekosea na kuna sheria.
Yeah. Na pia watu pia wanafaa kujua pia what it means, hii intellectual property ni nini. Kumaanisha ni kama umekuja kwa nyumba yangu ukachukua vitu na ukaenda navyo, kumaanisha umeiba, ni kama umeiba mali yangu.
Mali yako. Naam.
So kwa hivyo kuna vitu vingi sana watu hawajajielimisha na watu hawajui, lakini ninafurahi kwamba sasa imekuwa ni kitu ambayo tunaongelea, na najua kuna wengi sana wanasikiza saa hizi, wanajua ati mimi nikiwa nimeandika wimbo wangu unafaa kuwa nimeuprotect aje.
Watu wanaelewa.
Kuna zile bodies ambao nafaa kuenda ni make sure that nimeweka copyright.
Ya kwanza huwa ni gani? Pengine umeshaandika mziki wako unataka kuanzia pale ndio unaanza. Kwanza unafaa kuanzia wapi?
Unafaa kwenda Gikobo. Gikobo ni sasa pale unaenda unaandikisha, unasema huu ndio wimbo wangu, kwa sababu kuna lawyer pia ambaye anafaa kuwa na affidavit kusema that huu wimbo ni wako. Kwa hivyo mtu yote mwingine akikuja imbe wimbo huo, unaweza enda kwa kotini ukasema huu wimbo originally ulikuwa wangu, lakini umeibwa na mtu mwingine. Kwa hivyo the first thing is lock your doors, ufunge milango yako kwa kusajili.
Kwa kusajili, kuandikisha ule wimbo.
Ukijisajili sasa unaweza enda ukapeleka kwa CMO. CMO sasa ni pale unapeleka kwa PRISK, kwa CAMP na kwa MCSK. So hizi ndio bodi ambazo sasa hizi tunaongelea kwa wale ambao wako members. Kuna wale ambao hawako members ama wanaona hii kitu haifanyi kazi, kwa hivyo wamejiweka kando. Kwa hivyo the very first thing, enda upeleke huu wimbo wako. Unajua tuko na shida za CMOs saa hizi ndio tunajaribu kutengeneza, lakini make sure that hizi wimbo zako ziko monitored, kwa sababu sasa utapata mtu wimbo wake unachezwa kwa radio, kwa TV, lakini sasa hana mapato yoyote na hakuna mahali popote anaweza enda aseme ninafuatilishia. Unafuatilishiaje na hauko member na hakuna mtu ana monitor nyimbo zile? Kwa hivyo it's very important pia watu wajisajili kwa CMOs. CMOs number one ni hiyo body inachukua nyimbo zako, ina monitor. Kwa hivyo inaangalia pia ni wapi nyimbo zako zinachezwa, alafu sasa wakichukua zile hela, hao ndio wanafaa sasa kukupatia Hela ambazo
Na kuna msaini mnatia pengine mkataba wanafaa kukupatia kiasi gani?
Yeah. Kunayo na ina depend na zile rights ambazo umeprotectiwa kwa ile
Gekobo ile uliposajili. Ama unamaanisha
Kikobo tu ni ya protection.
No.
Hiyo umejiprotect kwa sababu umesema hii ndio mziki wangu.
Naam.
Kwa hivyo mtu yote mwingine hawezi tumia hii kitu.
Naam.
Lakini sasa kwa CMOs wao kazi yao ni kuchukua hela kwa sababu mziki wako unatumika sasa. Unatumika, so wanafaa kuchukua pesa pale mziki wako unatumika, alafu sasa wakupatie. Lakini kuna different rights kwa hizi bodies zote.
Naam.
Kuna different rights. Rights ya kwanza ni mimi kama nimeandika wimbo, hiyo ni right ya kwanza. Mimi kama nimeimba huo wimbo, hiyo ni right ingine pia. Kuna yule ambayo kama ni producer kama huyu pia, hiyo ni right yake kwa sababu yeye amecompose hiyo kupiga ile kinanda na kila kitu, arranger, hizi vitu vyote viko kwa CMOs. Na kwa hivyo ni vizuri watu wajielimishe, wajue wewe kama producer uko na rights zako, wewe kama mwimbaji uko na rights zako, wewe kama mwandishi, na hizi vitu zote zinachukuliwa, hizi pesa zote ndio sasa upatiwe. Sasa ikifika kwa CMO kuna zile percentage ambayo kila mtu anafaa kufanya. Kama nimetengeneza wimbo na huyu, kuna ile percentage yeye anapata kwa kutengeneza ile beat, kuna ile mimi ninapata kwa kuandika ule wimbo ama kuimba ule wimbo. Kwa hivyo ina depend sasa mziki wewe right yako iko wapi. Kama ni kwa Prisk inamaanisha performance. Anywhere your music inachezwa, ina mean unafaa kuwa unapata mapato kutoka hapo. So hiyo ndio kitu ambayo watu wanafaa kujielimisha ili wajue ni kikundi gani unafaa kujisajili ili mziki wangu pia uendelee, ufaidike nao.
Unafaa kujisajili kupata hiki na hiki. Naam. Ufaidike nao. Botobo, ulikuwa unajua yote hayo?
Nilikuwa na jaribu kuyafuatilia na hizo bodies nimeregister nazo, lakini kwa upande mwingine unakuta kuna zile ambazo unasikia ziko lakini hata una au shindi ukifuatilia, kwa sababu hata zile ambazo already ushajiunga nazo hazikusaidii, hazina manufaa.
No, zote. Huoni manufaa yote.
Kwa hiyo
Na kuna pesa unalipa kujisajili? Kuna ada yote unatozwa?
Registration kunayo.
Kiasi gani kwa mfano?
Kwa sasa sijui.
Ziko tofauti.
Inaweza tofautiana.
Yeah.
Au naam.
Kwa mfano kama MCSK mimi nikilipa, nikiingia nililipa 1,000. Kuna wale ambao nimesikia
Lakini juzi umepata 2500. Kwa hivyo umebaki kidogo.
tuseme wamerudisha.
Sawa sawa, endelea.
Juzi nimesikia wale ambao wamekuwa wakiregister wamefikisha sijui 5,000. 5,000.
Jisajili.
5,000. Saa hizi tuko hapa kwa sababu ya kilio ya kwamba mziki hauna pesa. Yule ambaye msanii ambaye anajiita mdogo pale ambaye hajaregister, itakuwa vigumu kwake sana kutoa 5,000 kukuja kukaa tu kwa bodi ati yako kwa MCSK, na hizo 5,000 angefanyia kitu ingine, lakini anajua kwamba hakuna pesa. Kwa hivyo sasa unakuta hata kuna wasanii ambao wako na vipaji ambao wanafanya mziki na wako sawa, lakini hata hizi CMOs hawajaregister na hawajulikani kwa sababu kwa hii umbrella yetu ya pale juu hakuna pesa. Kwa hivyo hakuna haja ya kushinda ukiregister.
Nimesikia mmoja akisema kule anaona wakubwa wakilia, je wadogo.
So hiyo ndio shida.
Pengine kabla hata Frasha kusikia kauli yako kidogo tu tumsikie Martin Mwaura. Martin Mwaura, ukiwa huko Murang'a, sijui wasanii na wananchi wanasemaje kutoka huko kuhusiana na mada yetu. Martin?
Asante sana Dan, kama ulivyosema kweli tuko kutoka kata gatuzi la Murang'a hapa, na kama unavyoona niko na wasanii watatu hapa hivi, na ningetaka tu ndio watatupa majina yao ya kiusanii na majina pia ya kiserikali. Ningetaka tu kupata taswira zao kuhusu mdahalo ambao mnaendeleza katika studio, mambo hii ya MCSK ambapo wasanii waliweza kutumiwa 2530 na hiyo 30 inasemekana ilikuwa ya kutoa. Kuna wale ambao walifurahi, kuna wale walikasirika. Ningetaka tu hao ambao niko nao watatu waniambie hisia zao ni zipi. Karibu kwenye NTV. Ningetaka unianzie kwa majina yako na uniambie ulipokea pesa na ulipokea wewe ulifurahi ama ulikasirika?
Mimi nilifurahia.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Miriam Nyaga, na mimi nilifurahi sana juu tumekuwa tukiombea hiyo license irudishwe. Na hiyo ni mwanzo mzuri wa MCSK vile wametufanya, najua tutaendelea vizuri. Watatusaidia. Tumefurahi sana.
Kabla nirudi kwako, acha nisikie hisia za msanii hapa. Nianzie kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Boniface Longo Maina ama najulikana ya usanii kama Bon One. Mi wacha niseme mi nilifurahia sana Juu kama kwa miaka 3 hivi tumekuwa tutumiwi kitu, tumekuwa tukienda mikutano, tumekuwa tukienda makesi na tumekuwa hakuna pesa. Sasa tunashukuru kwa maana tulipewa hiyo kidogo na tunatarajia watatupea ingine. Tena kuna kitu mzuri wanafanya. MCSK unajaribu kubalance wasanii wakubwa na wasanii wadogo, wanatupea the same. So tunaona tukiendelea hivyo bado wataendelea kuokota pesa na wataendelea kutupea hata zaidi ya hiyo, na tunashukuru sana. Yeah.
Asante. Niko na upande wangu wa kulia, nataka tu nianzie kwa majina yako na uniambie hisia zako ni zipi?
Majina zangu ni Titus Kamau, but najulikana kama Slim kwa group ya B4C. Kwa kushare walishare equally, which we can say walifanya kitu ya maana, but ukiangalia effort watu wamekuwa wakiuza music, na hata I think ni Monday nilikuwa naambiwa, jana nilikuwa naambiwa na best yangu, nyinyi ndio mnafanya music hata mtitetei. Nilikuja hapa kuharasiwa nikate license ya MCSK na nililipa quite expensive. When wanakuja hizi vitu wanakuja kuharass wasee. Yes, wanapeana do, but I guess kuna watu wanafeel wamenyanyaswa juu wameput effort kwa music yao ndio ifikie watu pali, na either amefanya shows mingi na ame sell music kwa platform mingi, but apate ile revenue anafaa apate. So some wanaona wamekuwa harassed, but kuna wale wanasema wanaona ikiwa equally shared to what they earned. Yeah.
Hawa wawili naona mmefurahi. Nyinyi, apart from equal distribution, ni nini hasa iliwafurahisha kutoka kwa hiyo jambo la MCSK kuwapatia pesa nyinyi wote 2,500 na watu wengi wamekasirika?
Sisi tuko na furaha juu ni kuanzia wameanzia na tulikuwa tumenyang'anywa hiyo license. Walituita kwa meeting tuka understand hiyo kitu na sasa najua watatupeleka vizuri. Kwa hivyo tushukuru kwa hiyo tumepata kidogo, tuache kuteta juu ya mambo mingi. Tunajua watatusaidia kwa hiyo pande. Kwa hivyo tuko na furaha.
Okay. Furaha yako hasa ni gani?
Furaha yangu ni kuwa kama venye nilikuwa nimeelezea, tumekaa kwa miaka kadhaa bila kupewa kitu, na sasa venye walirudishiwa license wako na miezi 3, na kama wanaweza make by 3 months wanaweza tuma 2500. Tunatarajia mwaka ikiisha wataweza kututumia hata pesa zaidi ya hiyo, na wacha tuache kuwapiga sana, tuwapee time waendelee na tucooperate, na tunajua watatusaidia na watasaidia wasanii kabisa kabisa.
Ni kwa nini wasanii wakubwa wamekasirika?
Wasanii wakubwa wamekasirika ya kwamba juu hawatabuangi wasanii wadogo. Huwa wanasema ati wao ndio wana perform, ati nyimbo zao ndizo zinajulikana, so huwa wanapiga wasanii wadogo, na huwa wanasema wao wenyewe ndio wanafaa kuwa wanapewa pesa, huwa hawatambui wasanii wadogo. Na MCSK wapo na inasema itakuwa ina balance na itakuwa ikilipa memba wote ama mtu wote amejiandikisha na wao, lakini wasanii wakubwa huwa wanataka tu wao wenyewe kuwa ndio wana benefit. Yeah.
Msanii Slim, ukisikiza maoni ya hawa ambao wanasema wako sawa, na wewe unasema kuwa kuna watu wameweka pesa mingi sana kwenye video na kuna kile ngoma zao. Wewe unahisi ni kama MCSK jambo ambalo walifanya, wanatumia formula mzuri kulingana na wewe kwenda kusikiza kuchukua revenue na pia kumonitor nyimbo vile zimechezwa katika station hizi station zetu?
I think kwa platform ya MCSK wanafanya njia mzuri, but I think they should address it first, waambie watu tunafanya hivi kwa sababu ya hii na hii. Unaona, juu hata mi tukipata iko, we didn't expect kupata hiyo pesa. Unaona tu simu, MCSK kwani leo wameamka na mguu gani? Wameamka vizuri leo. I think they need to address it to even artists who are upcoming. Waambie this is how tuna collect pesa and this is how you'll be getting. Cause unaweza kuwa maybe unafuata unasikia, nilisikia wimbo yako kwa radio fulani, nilisikia kwa hii, na unashindwa, ai, na kwani nilitumia kitu kidogo aje? So nafaa niambie this is how inafaa nipate this amount. I think what they should do is address it, waite wasanii waambie hii ndio ile system tunatumia ya nyinyi kupata hii kiwango. No wonder ulipata 25 30. I think wakiaddress that, people will understand from their side pali wanatoka. Juu I think sasa kuna misunderstanding na wasanii pia. I think people wako confused, hawajui kwa nini walitumiwa 25 30.
Okay.
Yes.
Asante sana. Kabla niwache mwende, kumekuwa na mgogoro katika ndani ya MCSK. Maybe maoni yenu inaweza kuwa ni yapi?
I think wa resolve issues zao with internally.
Na from that we can be able to agree, tunaweza sikizana salama na tukuwe na mwelekeo mwema wa kujua ni wapi tutatoka from hapa. We have a way forward.
Okay.
Yeah.
Haya, na wewe maoni yako?
Mi naona hao watu watuite kwa meeting, watuelezee vizuri juu hao wasanii wakubwa kuna kile kinafanya wao watete. Sisi tuko hapa chini hatujui, unajua wanajua mambo mengi. Sasa watuite tuelezane pamoja, tupelekane pamoja kama vile walikuwa wanatuita wakati huo mwingine.
Sasa unaona ni kama hizo pesa zitaongezeka mwaka ama miezi inayokuja?
Juu kwa website yao walikuwa wameandika, ilikuwa mwanzo, na wakasema ati before end of this year wataongezea pesa ingine. Tena hizo zenye zilikuwa za management na walitengeneza, na hata tuko na viongozi wengine sio wenye walikuwa hapo awali. Sasa tunatarajia mambo itaendelea vizuri. Yeah.
Na mnajua hivi majuzi siku ya Jumapili tulipoteza msanii mkubwa sana kwa jina John De Mathew ambaye ametoka hapa katika kaunti ya Murang'a. Maybe kwa dakika moja moja tu unaweza nipatia, unaweza patiana risala za rambirambi na unamkumbuka kwa njia gani?
Namkumbuka vizuri juu hata alikuwa rafiki yangu, na wacha niseme ni mmoja wa wenye walinifanya nipende mambo ya usanii. Mi napatiana rambirambi zangu kwa familia na pia wasanii. Tuombe Mungu aendelee kuzidi kutuongezea miaka mingi juu watu wanahitaji na wanahitaji nyimbo zetu ili tuendelee kutumbuiza na kusherehekea hii uimbaji wetu. Yeah.
Na wewe mambo ya De Mathew?
Mi rambirambi zangu nasituma kwa waimbaji wote, wasanii wote. Tumepoteza mtu mzuri, alikuwa anatutetea sana katika usanii na amekuwa na maono mazuri katika huu usanii wetu. Kwa hivyo tunasema Mungu awapatie, tumetuma pole zetu kwao.
Asante. Slim msanii, rambirambi zako kwa familia, unamkumbuka John De Mathew kwa njia gani?
Ni John De Mathew namkumbuka since early 90s nikigrow up, cause alikuwa anachezwa sana kwa stations na maanko zetu tukienda time ya Christmas ulikuwa unasikia wakisema John De Mathew leo kuna mugithi yake sijui wapi. So amenurture upcoming Kikuyu artist wengi sana, na tunasema kwa familia pole sana kutoka kwetu watu wa Murang'a, na tutasimama na nyinyi pia kwa maombi. Najua si jambo nzuri kulose msanii mkubwa kama huyo, but Mungu pia na mipango yake, na hatuwezi sema Mungu hakuwa na mpango yake kumchukua, but tutaendelea kuomba nao na tunawapa pole zetu sana sana.
Asante.
Yes.
Haya. Dan Mule, kama unavyosikia kwa hapa nilikuwa na wasanii watatu, wawili pande yangu ya kushoto wanasema kuwa hawa wako sawa na shilingi 2500 ambao wasanii waliweza kutumiwa. Msanii aliye pande yangu ya kulia ambaye anajulikana kama Slim anasema kuwa yeye hayuko sawa na anasema kuwa si vizuri MCSK kulinganisha wasanii wakubwa ambao wanatumia pesa mingi na wasanii wadogo, na hizo tu ni hisia zao. Dan, narudisha kwenye studio.
Na asante sana Martin Moro, kazi nzuri hapo. Tumepata kuwasikia wasanii hao wakisema kwamba wao waliridhika, lakini pia wamesema kwamba wamekosa kujua haswa mawasiliano hayajakuwa mazuri, kujua ni kipi ambacho kinajiri. Wamesema kwamba hawaelewi ni kwa nini wasanii wengine wanalalamika, pengine kuna tatizo katika mawasiliano kwa kifupi,
Yeah, I think that's the biggest problem ile iko MCSK ni how they disseminate information. Na ukisema tuangalie kwa website peke yake, saa ingine haiko updated vizuri. I think pia wanafaa kuanza excuse me, wanafaa kuanza kwenda katika kufanya mikutano katika regional meetings so that they can educate the upcoming musicians na even also kupeana kama hii information, for example hii 2500, kungekuwa na information imeendea wasanii kwanza wajue ni distribution ya kila mtu, si ati pesa, it's not royalties.
hata kabla ya kutumiwa. Na pengine nikukatize kidogo tu kidogo tu, mtazamaji, kuna watazamaji kadhaa ambao katika laini yetu ya simu, tupate kuwasikia kidogo, alafu Frasha atamalizia kauli yake.
Sawa.
Tupate kusikia aliye katika laini yetu ya simu. Hello.
Hello.
Naam, Lukoye, Lukoye, endelea.
Yes, sasa
Naam. Endelea, tunakupata, toa mchango wako.
ya huyu naitwa Agri Lukoye kutoka Bungoma.
Naam, endelea.
Kwanza nataka kupongeza kipindi.
Naam, asante sana.
Okay, swali langu mimi nataka kuuliza hivi. Hello.
Endelea kabisa, tunakupata. Uliza swali.
Yeah, kuna hawa upcoming musicians.
Naam, endelea, endelea, tunakupata.
Yeah, they are talented and they are not bringing out their talents because of maybe they don't have that capacity to record songs. Yeah, vitu kama hizo, maybe kuregister kwa CMO. Okay, how will you assist them so that they do register their whatever so that they expose themselves to the public so that wakuwe wanakuwa brought up?
Naam, asante Likoe, naamini swali lako nimelipata. Unazungumzia wasanii wanaoibuka, tutakuwa tukimjibu wasaidike vipi. Sami, wapo unatupata, tupe mchango wako.
Halo.
Naam, tunakupata, endelea.
Naitwa Sami Mang'ara, mwanamuziki kutoka Bungoma County. Mimi hucheza muziki za
Naam, endelea.
Mimi nilishangaa sana kwa sababu tumeng'ang'ana sana about kupata license ya MCSK.
Naam. Naam.
Lakini wakati tumemaliza, baada ya kufurahie, tumekuja kuwa na huzuni.
Huzuni ni ya nini? Huzuni.
Huzuni ni kwamba muziki yetu inachezwa kila pahali, iwe kwa gari, iwe kwa kinyozi, iwe kwa saluni, iwe kwa bar, kwa pikipiki, lakini hii miezi 3 yote unapewa shilingi 2,500.
Naam. Naam.
Nilikuwa naomba MCSK,
Kwa hivyo unahisi hazitoshi, hamkupewa kiwango ambacho kinastahili.
mimi nilikuwa natarajia at least kila msanii hata tukipewa kama 50, unajua kuna majina, kuna wasanii kama Bungoma County, msanii kama Steve K na mwenzangu Mika Wanyenje na Sami Mang'ara ni top 3 Bungoma County. Ni tuseme Western musicians kwenye tuko juu saa hizi, lakini unapata ile pesa tumepata kweli imekuwa ni huzuni. Nilikuwa naomba hivi ndugu yangu, nilikuwa naomba hivi.
Asante Sami. Sami, tumepata kauli yako. Tumepata kauli yako, umetamauka kutokana na kiwango cha pesa mlichopata. Kuna Eric katika laini yetu ya simu. Derek. Derek, tupe maoni yako katika NTV Sasa.
Halo.
Naam, tunakupata, endelea Derek.
Mimi ni mtazamaji kutoka Vihiga
Naam.
na nimeingia tu saa hii, nimeingia kwa NTV nikapata mnaongelea muziki.
Naam.
So sijui kama swali ambalo nitauliza nilizungumzia kwa sababu nimeingia saa hii.
Uliza, uliza.
Nilikuwa naulizaje,
Naam.
kuna waimbaji ambao wanatoa covers za nyimbo, kuna kuwa na issue fulani kulingana na vile ambavyo wanaimba nyimbo za mtu, alafu pia.
Naam, asante sana. Sijui iwapo Majei umempata vizuri, nimeona ukitikisa kichwa, sijui umemwelewa vizuri swali lake.
Kama nimemwelewa vizuri, anaongelea kuhusu watu ambao wanafanya covers.
Naam.
Covers ni mziki ambazo zimefanywa na watu wengine, na kama nimemwelewa vizuri, kama wako na rights, yani kuna right yoyote ambayo mtu ana own wakati anafanya cover ya mtu.
Naam.
Kwangu, kama kuna makubaliano kati ya msanii ambaye amefanya cover na msanii mwenye wimbo original, anaweza kumruhusu awe na rights za huo wimbo, lakini bila ruhusa, kwanza ni kinyume na sheria.
Kati ya msanii na yule ambaye anafanya hiyo
Huwezi chukua wimbo wa mtu iwe nani, uingie studio, producer. In fact, kwanza ile makosa kubwa itakuwa mpaka producer ambaye amefanya huo wimbo, watu wote ambao wako kwa hiyo nini yote katika kutayarisha huo wimbo watakuwa wote kwa shida, sababu
wamehusika katika kutayarisha. Na wale ambao wamekuwa wakifanya cover hapa nchini, baadhi unamsikia mmefanya cover ikawa inajulikana, lakini hata hajuani na yule msanii aliyeimba ule wimbo. Huwa ni kinyume cha sheria hiyo.
hiyo ni kinyume na sheria.
Na muda umetupa kisogo kabisa, kuna mengi ningependa kuzungumzia, lakini nitawapa nafasi mtoe kauli zenu za mwisho za kumalizia. Tumeona baadhi ya wasanii wakiingia kule mitandaoni wakifanya zile mnasema ni celebrity endorsements, kwamba wanapigia upatu mashirika fulani ili wapate kulipwa. Sijui inamaanisha kwamba hiyo ni njia mbadala pia ya kupata pesa. Pengine kwa kauli za kumalizia, Botop, nitaanza na wewe.
Asante.
Naam.
Yangu kwanza ni kuwashukuru sana mafans wetu kwa sababu bila wao hatupo, kwa sababu hao ndio wanatufanya kuwa wasanii. La pili ningetaka kuwaomba wale wakubwa wetu ambao sasa ndio tunaangazia wa MCSK, angalau kama wanaweza communicate na sisi, huenda ikawa kunaweza kuwa na shida wakati ambapo wanachukua pesa, lakini hauwezi elewa shida kama haujaambiwa. Kwa hivyo communication, ningeomba ya kwamba waweze kutuhusisha pia, ndiposa tuweze kujua shida iko wapi na itatatuliwa vipi.
Naam, asante sana Majei.
Mi naomba niongelee kuhusu wasanii.
Naam.
Wakati unaingia kwa studio, kabla hata uandike wimbo wako, kitu cha kwanza unafaa kufikiria, kwa nini nafanya huu wimbo? Juu nimesikiza kulingana na watu wengi ambao wanaongea, kuna mtu anasikia ako tu sawa na MCSK, lakini ajue kuna gharama zinamgoja. Ndio uone mtu kwa TV hivyo, ama ndio uone kazi ya mtu imefika mahali imefika, wengine wanatumia mamilioni ya pesa. Kwa hivyo wewe wakati unaingia kwa mziki, ukuwe uko tayari, umechunguza vizuri, umepata nini information, umeipata vizuri na unajua kwa nini unafanya hiki kitu, na ufanye uregister mziki wako na utafute avenues ambazo zitaweza kukupatia pesa, kwa sababu bila hiyo itakuwa tunaitanga seasonal artists, mtu akuja na kwenda. So na
Fanya mara moja alafu anapotea. Imebakia dakika moja pekee. Alice na Frasha mtagawane hiyo Alice.
Okay, yangu ni kusema ni asante sana kwa watu wale wote wamekuwa wakijaribu sana kulipa those royalties na wale ambao wanasaidia sana wasanii na kutusikiza pia. Hiyo ni njia ya moja ya kwanza kusema employment, tunasema hatuna ajira nyingi, lakini mziki ni ajira ambayo watu wengi sana wanafaa kuwa wanajivunia kutoka kwa muziki huu.
Naam. Kwa muziki.
Kwa hivyo ndio, kwa hivyo kitu ya kwanza ni pia kwa wale wasanii wanajikuza, waelewe, wa understand hii mziki yote ni nini mnafanya, ili pia waingie kwenye chama ambayo inawahusu.
Kipawa chao, naam.
Na another thing, tafadhali, ningependa sana pia kuhimiza government iangalie to push hii bill kwa sababu itaweza ku cover so much that we are going through as an industry.
Naam, asante sana Frasha.
Yangu ya kufunga ni kusema kwanza ni kuomba MCSK tuweze kukuwa na more communication, tuweze kukaa chini na wasanii, tuache kuogopa wasanii, tuache kupeleka mikutano mbali. Ya pili ni niombe pia serikali yetu, especially the MPs, waweze kutusaidia kupush the bill. Na finally ni kuomba watu walipe kutoka kwa broadcasters, kutoka kwa radio stations. Wacha sisi tupigane na MCSK, lakini malipo tafadhali naomba tulipe so that we can tunaweza kulipwa pia wasanii. La mwisho tu ni kuomba the president of this country, kama kuna watu wake wananisikia ama kuna yeye mwenyewe ananisikiza, ni kuomba ya kwamba akutane na wasanii na kwa mara moja ya mwisho aweze kudeal na mambo ya wasanii tafadhali.